Ni wakati huu wa siasa ambao mara nyingi wanahabari wanapitia mengi masaibu ambayo wakati mwingi hawawezi kuyastahimili wenyewe, lakini kwa usaidizi wa Media Council of Kenya wakati mwingi wanapata usaidizi. Lakini kwa sasa basi ningependa niungane naye mkurugenzi mkuu wa hili shirika la kuangazia wanahabari wanawake sana sana, Mercyline Nyambala kunradhi. Na tumeona kwamba tukizungumzia swala la wanahabari, hata wakati mwingine kama hapa tulipotaja Francis Gachuri, ulionekana kidogo kupatwa na mshtuko wa moyo, manake kuna wanawake ambao wamehusika pale wanahabari lakini watajwi. Je, labda wanawake wanasahaulika wakati mwingi tunapokuja kuzungumzia hili swala ama kuangalia masaibu ambayo wanakumba wanahabari?
Asante Nicholas. Kusema kweli, kila wakati hata tukio ya juzi tumeona ya kwamba watu wengi wamezungumzia Francis Gachuri, lakini dada yetu Jane Gatwiri amesahaulika.
Naam.
Umeona jina lake limesahaulika, na hata wale wengine Lydia, wale ambao walishambuliwa sehemu ya Kitui, Esther na Sofia, sana sana unapata ya kwamba majina yao yanapotea, na tuseme kwamba kukiwa na compensation ama reparation, utapata ya kwamba hawatayapata.
Ndio, na pia kumekuwa pia na Sofia Nuna. Naam.
Tunastahili wakati tunawataja wengine na wao tuwataje, kwa sababu ili tujue ya kwamba pia hao walihusika na walipata that form of attack. So I think the women's name disappear somewhere there. Nimesikia Victor anazungumzia Francis Gachuri na ataji Jane,
Jane Gatwiri, Linet Wafula.
Gatwiri, naam. Aha.
Niko na cases 10 za wanawake.
ataji ya wanawake, tunastahili kuwataja.
Naam.
Lakini sasa Nicholas, tuseme tu ya kwamba many of these attacks unapata ya kwamba a lot of the attacks zinatokana na umma.
Naam.
Journalists are now facing a lot of attack from ordinary citizens, na umeona protesters, then state institution.
Lakini ajabu ni kwamba hawa wanahabari bado ndio ambao wanatetea haki za binadamu. Hawa wanadamu ambao wanawadhuru hawa wanahabari ndio wanahabari wanako pale uwanjani kuwatetea wale watu. Ni kwa nini tena tunaona kwamba kuna hivi visa vya kuwashambulia wanahabari?
Wanahabari wanawashambulia kwa sababu wanaonekana kuwa wako katika pande nyingine. So ukimpata umma, na wakati mwingine nimekuwa na waandishi na wakaniambia within the counties, they said kile wanalazimishwa kufanya ni ile censorship, self censorship, because walisema ya kwamba kuna yale ukiandika siku hiyo utalala kwako, kwa sababu na sio kiongozi wa party fulani atakufuata, ni wale supporters watakuja kwako na wakushambulie.
Naam.
Na hata ukiangalia hata katika mtandao utaona ya kwamba wale wasomaji, wasikilizaji na watazamaji wako na hisia kali. They have very strong opinion on what journalists are reporting.
Naam.
And so they respond and they write. Nafikiri kuna miongoni mwa media houses ambao wametoa ile section, nafikiri Nation wametoa ile section ya comments kwa sababu inakuwa ni kazi mzito kulingana na ile strong opinion ambayo watu wanakuwa nayo. So na that strong opinion, niligusia kidogo ya kwamba the attacks, although some of it is physical, it could be a lawsuit, but some of it is now going into online space. Katika mtandao unapata unashambuliwa, na tukifikiria ya kwamba words do not hurt, they hurt, kwa sababu watu ambao wameshambuliwa katika mtandao, tuko na case ya watu ambao wamechukua maisha yao.
Naam.
Lakini tena jambo lingine Nicholas, ni kusema ya kwamba kwangu ninaona ya kwamba maisha ya mwandishi ya habari tunafaa tuyachukulie more seriously. We need to take the lives of journalists more seriously. And it starts of course from the pay, the kind of contracts we have. Lakini kwangu ninaona case zingine za assault za aina fulani zinafuatiliwa, lakini case ya journalist ya assault kwangu sijaona ya kwamba hizo cases zimefuatiliwa vizuri. So we see, na tukipatiana hiyo image ya kwamba the lives of journalists don't matter, Utaona ya kwamba mtu yeyote anaweza akakushambulia, anaweza akakufanyia chochote, na wanajua ya kwamba no action will be taken. So for me, even the cases of women, sexual harassment in the newsrooms, this needs to be taken also more seriously. So we need these cases ambazo zimetendeka, they need to be taken seriously. At least let them be discussed. Let some action take place so that we feel that we are being protected.
Naam.
And I had my brother Gary talking about focal points. And I thank what Media Council is doing. For us, we partner a lot with our partners to do this security. We call upon other experts, other organizations to at least give some capacity and training for our members.
Naam, Bwana Bwire, kumekuwa na hili swala la wanahabari kwamba wewe unaitwa kwa mfano unaitwa Kamau, mwingine hapa anaitwa Oluoch, labda na ukienda mahali kufanya taarifa zako kama na mwanahabari, kuna yale mafikira kwamba lazima ukuwe wa mrengo fulani, na pia viongozi wakati huo huo, wakati kuna hii kazi labda kwa mfano ni ya NASA, wewe ukitumwa kama unaitwa Oluoch unafahamika kwamba wewe ni wa kule, na upande ule mwingine Kamau unajulikana wa Jubilee. Kuna hizi pande ambazo pia kuna ile kwa kimombo tunaita perception. Ni wapi mwanahabari anafaa kuwa kwamba huku kwa jina lako unafaa kuwa upande mwingine, ama pia vyombo vya habari vyenyewe vya kwamba wanasema kwamba unaegemea upande huu wa hiki chama kisiasa. Labda ni wapi ambapo wanahabari na pia mashirika haya yanafaa kusimama?
Asante Nicholas. Ukabila imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa Kenya.
Naam.
Both real and perception. Sisi tumesema waandishi wa habari wakuwe kabila yao ni waandishi wa habari na wao waegemee ukweli. Manake mwandishi wa habari, your biggest calling ni kusema ukweli. Ulisema ni ukweli. So kwa hivyo, lakini kumekuwa na tatizo ambayo tumeambia watu mara nyingi. Hata nimeona rafiki yangu moja mwandishi Odeo Sirari akisema tusi ignore kwamba kumekuwa na hiyo perception. Ingine iko real, manake waandishi wengine pia wa habari wamekuwa irresponsible na wamekuwa kuegemea na kuonyesha wameegemea.
Naam.
Na lakini kuna kwa mara nyingi kumekuwa tu ni perception kwamba kwa sababu jina yako ni fulani unaegemea wakati fulani, I mean mrengo fulani, ambayo si sahihi. Tunajua kuna waandishi wetu wa habari ambao wanafanya kazi yao bila kuegemea upande wowote wa kisiasa, bali upande wanaegemea kwa ukweli na kazi yao.
Naam.
Kwa hivyo tungeomba Wakenya pia wapeane ile nafasi wale waandishi wa habari ambao wanafanya kazi yao wafanye. Manake katika tribe tuko kila mahali. Kama sisi ni wafanyikazi wa public agency, tuko makabila na nini na nini, lakini sisi tunafanya kazi kwa Wakenya, Mkenya yeyote, na waandishi wa habari wote wanafanya kazi kama Wakenya, tribe yao ni waandishi wa habari. Kwa hivyo, lakini kumekuwa na intolerance. Kuna watu ambao hawataki kuelewa kwamba unaweza kuwa wewe ni Wambua ama ni Bwire, lakini huegemei wakati wewe kazi yako tu unafanya.
Naam.
Kwa hivyo tungeomba sana media content users na general na pia waandishi wetu wa nini, kuwe na ile mjadala katikati ya waandishi wa habari na wahariri. Kama wewe pengine unahisia kwamba ama umepata habari fulani kwamba katika ile press conference unaweza kuwa target, mhariri wako pia hawezi kuelewa. Ndio tunasema ile self awareness. Waache waandishi wa habari pia wakuwe involved katika kazi yao, kwamba kesha kwamba ukitumwa kazi uwe na ile intelligence ya kusema kwamba pale kunaweza kuwa kuna tatizo. Kikubwa watu wamefikiria hii harassment ya journalist iko tu katika politics, lakini si hivyo.
Naam.
Mwenzetu hapa Gilbert Wandera ambaye anaandika habari za sports hapa Standard ashaivamiwa kule Nyayo Stadium, na ilikuwa ni mechi ya katika ya Gor na FC Leopards. Mpiga picha wa Pulse hapa Standard, Elvis Ogina, mara nyingi akienda kupiga picha kule club usiku ashaharasiwa, amenyang'anywa kamera mara nyingi na nini na nini. So hakuna bit ile ambayo tunasema iko safe. Hii mambo ya harassment ya waandishi wa habari si kwa siasa tu peke yake. Imekuwa ni tatizo. Cha pili pia tukiongea juu ya mambo ya harassment ya waandishi wa habari, pia sana sana huwa tunaegemea external sources, kwamba ni wanasiasa tu, ni polisi na wengine, but kuna harassment hata within our media houses. Manake kama unaandika mwandishi wa habari, Na hii sasa ni kwa wamiliki wa vyombo vya habari na nini na nini. Kama unaandika mtu kazi na umalize miezi 6 ama mwaka moja bila kumlipa mshahara, ile ina affect safety yake na security yake, maana yake inamfanya ana compromise. So, kwa hivyo tusiwe tu tunaangalia upande wa serikali ama watu wengine wanafanyia nini. Sisi pia kama wamiliki na ambao tunahusika katika uandishi wa habari tu ensure kwamba watu wakiandikwa kazi wanapewa contracts, maana yake watu wakifanya kazi bila contracts, ile ni labor violation, ni ya sheria. Ile pia ni safety ya mwandishi wa habari, maana yake kufanya kazi bila mshahara, haulipi rent, mtoto wako huwezi kumpeleka skuli kwa sababu hauna mshahara, ile inaku affect psychologically, huwezi fanya kazi yako vizuri. Unatembea ukiwa ume bill huwezi kulipa, huwezi kununua kahawa, kwa sosi amekuitia story mahali fulani, huwezi, huna hata fare ya kwenda kutafuta ile story. Unakuwa sasa huwezi kufanya kazi yako vizuri. Kwa hivyo pia safety ya waandishi wa habari inaanza na welfare ya waandishi wa habari. Tunalipa waandishi wetu wa habari mshahara sawa, tumewapatia contracts nasema sawa. Mwandishi wako akienda kazini, pengine tuseme amekuuliza, amekuambia kule mahali naenda kazi pengine kunaweza kuwa na visa vya wewe umetake action ya kumpatia protective gear, for example umempatia ile Hamza amesema Garissa, KTN imemnunulia bulletproof na nini na nini, maanake ile inamuexpose kwa some dangers. Kwa hivyo tusiwe tunaangalia sheria peke yake na nini, kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya kama kesi for example ya Rashid Ronald tuseme ama Francis Gachuri pale, yeye tayari amedhulumiwa, lakini hata chombo chake cha habari chenyewe mwenye anafanyia kazi hawezi kuiprioritize, hawezi kuwa news item number 1 ya kusema kwamba mfanyikazi wetu mahali fulani amefanyiwa kitu fulani. Kwa hivyo pia sisi wenyewe tufanye nini? Na vile Maslin amesema tuna cases za wasichana na tuko na cases ambazo tumerecord ambazo wasichana wamefanyiwa dhuluma, waandishi wa habari kina Jane Gatwiri, Linet Wafula, Esther, Lydia Wangolo, tuko na majina karibu 10 ya wale. Lakini vile nimesema sisi wengine huwa hatupige, maanake katika safety ya waandishi pia ujue ni lazima niongee na wewe unieleze hii kesi yako niende nayo juu niitangaze ama niweke chini ya maji, maanake ile pia naweza kuisema na niwe na kuexpose more than kukusaidia. Kwa hivyo kuna cases zingine kama sasa ile cases za Mwingi juzi, kuna wasichana, waandishi wasichana walifanyiwa, tuna suspect hata sexual harassment. Sasa tuko pia na wajibu wa kuweka ile protect their safety na nini, maanake tukija na tuseme walidhulumiwa hivi na hivi, pia inaweza kuexpose kivingine. Kwa hivyo saa nyingine huwa kuna ile balance, ndio umepata ile case, lakini nitoe hii story ama nikalie nishughulikie. Lakini am authority kusema kwamba ule msemaji wa polisi George Kinoti ameandikia Media Council kwamba tupeane cases zote ambazo waandishi wa habari wamefanyiwa dhulma, wameripoti polisi, wamefanya nini, ili katika muda wa siku 7 watazishughulikia mara moja. Maanake vile Maslin amesema hakuna kesi. Tulianza na Francis Nyaruri mwenzetu alikufa 2009 kule Kisii, mpaka leo hajaijulikana. Kuna Kitui alikufa kule Eldoret, kuna Masha alikufa Kilifi. Kuna zile cases na kuna zingine zimefanyika kama ile Arthur Kwemba na Ruben Ogachi kule Malindi, Kilifi, pia walivamiwa na nini na nini. Imekuwa ni kwamba hakuna mtu wa kufuatilia. Tumeandikia pia katika hii conference ambayo inakuja ile tunafanya multi stakeholder approach. Tumeleta serikali, media support groups na wengine, tuje pamoja tuwe na ile inaitwa media working group.
Lakini kuna hatua zozote ambazo labda kesi ambayo ishafuatiliwa na serikali kikamilifu ikaweza kukamilika ya mwanahabari ambaye ameuawa labda ama amedhulumiwa, na kama vile na Kinoti anavyokuelekeza kwamba umpe ushahidi wa wanahabari ambao wameathirika, kuna kesi ambayo ishafuatiliwa kikamilifu ikakamilika na tukaona kwamba wameweza kufidiwa?
Kuna cases mbili za kitambo kidogo, ule Wallace Gachere ambaye alivamiwa na maafisa wa ile special branch wakati ule pale nini Buruburu, akaweza kurukia kutoka kwa dirisha na akaumia. Yeye alipewa after very long case process, alikuja akapewa ile compensation na AG ambayo tuliona ni pesa kidogo, lakini at least. Kuna ile ya Makori ambaye lakini aliondoka mpaka leo hajaipewa ile hela. I mean, Attorney General alisema apewe hela, lakini alingojea mpaka aka give up, hakuwahi kupewa. So hizo cases, lakini hizo za kitambo kidogo. Lakini kwa hivi sasa hizi cases tunasema hata UNESCO, Director General wa UNESCO kutoka Paris ameandikia Kenya mara mbili, serikali ya Kenya, kusema ni nini wamefanya kufuatia kifo ya Francis Nyaruri ambaye alikuwa ni mwandishi kule Kisii, na sasa tumekupata ile ya John ule Kitui wa Eldoret.
Naam.
Hizo mbili mpaka leo tunasema tu the file is still open, lakini hatujafanya. Lakini kando na hayo kuna cases zile zimekuwa obvious kama ya Rashid Ronald, mpaka wale ambao ni wahusika perpetrators walishikwa na kamera, Wako pale. Sasa mtu akisema mtuletee, I mean, inakuwa ni tatizo.
Wakisema kuna ushahidi.
Kuna kesi ile ilikuwa Nakuru ambayo mwanachama wa chama cha kisiasa mmoja aliwatolea waandishi wa habari pistol karibu waue, haijafuatiliwa. Kuna hiyo akina Ogachi na Malindi. Kuna kesi zile ziko obvious.
Naam.
But pia kitu ambayo ningependa kusema pia na ni waandishi wa habari pia lazima tufanye ile the 5 W's and H za kureport cases.
Mwisho kabisa. Naam.
Manake wengi wetu huwa tunafanyiwa zile dhuluma lakini hatureport, hatupeleki polisi, hatuambii wahariri wetu, hatuambii mtu yote, tunakufa nayo chini kwa chini. Sasa ile pia inakuwa ni tatizo. Sasa mtu tusaidie, waandishi wa habari pia watusaidie katika kurecord kitu ikikufanyikia ama ukipata threat ama na nini, make sure unaiandika chini details, what happened, when, how, ile 5 W's kama ya news, uandike chini uweze kushare na sisi. Ukisha share na sisi tutaona ni vipi tutaingilia na kusaidia.
Kutoa taarifa kamili. Naam. Shukran sana Bwana Bwire. Na pia labda upande mwingine wa studio Anthony Ngare, umekuwa ukitusubiri sana. Labda kuhusiana na hili swala, usemi wako ana hatua mbele ili kuona kwamba wanahabari wanapata uhuru wao na umezingatiwa sana katika kazi zao na pia kuimarisha kazi yao ni ipi?
Asante Nicholas. Tutaendelea kufanya kazi pamoja na washikadau wa wanahabari. Kwanza sisi kama shirika, tume la UNESCO na pia UNESCO, tutaendelea kufanya mafundisho ambayo tunaita ni UN Plan of Action, ambayo ndio pia Bwire aligusia kwamba tunafunza wanahabari jinsi ya kujikinga na kuchukua hatua ya usalama kama ni personal initiative. Vile vile tungependa kuomba wanasiasa, haswa wanasiasa wawe wanatoa habari na kusema kwamba wanahabari wakikuja kufanya kazi yao katika mikutano yetu ya kisiasa wapatiwe uhuru wao wa kufanya kazi na pia usalama wao ukingwe. Kama wanahabari wanaenda kufanya mkutano, kama wanaenda kufanya kazi kwa mkutano wa chama fulani, ni jukumu la hilo chama kufanya ku make sure that the community is secure. Ya tatu, naona kwamba tutaendelea kuweka mikakati katika hali ya sheria na legal frameworks. Maanake sasa sheria pia iwe iangaziwe vizuri kwamba isiwe na loopholes where unaona mwanahabari amedhulumiwa, lakini kesi ikipelekwa mbele inakuwa inatoka na on technicalities. Hiyo ni vitu tunaweza angazia. Alafu pia ya mwisho kabisa naona kwamba we need to look at kuleta ile tunaweza sema ni national mechanism ya kudeal na crimes against journalists, such that tuwe na taasisi fulani fulani ambazo za kuja pamoja na kuwe na mipango maalum ya kuangazia masuala na masuala ya wanahabari na wenye wako na shida, tunaweza kuwa kuwasaidia. Na kufanya hivyo tutakuwa tunaangazia what we call 3 P's. We protect, we prevent, yani kuzuia shida kupata, kuzuia hizi dhuluma kwa wanahabari. Pia pili ni kutilia usalama katika kazi za wanahabari, na ya tatu ni kushtaki wenye wanapatikana katika utofu wa nidhamu na kudhuluma wanahabari wetu. Tukizingatia hiyo matatu ya kuzuia shida kwa wanahabari, kuwapatia usalama na wenye wanapatikana, kama vile unasikia kama vile amesema Ronald Kisumbu alikuwa harassed and we have the evidence, we should prosecute those that ndio iwe funzo vile wanasemaka kwa koti, iwe funzo kwa wengine. Maana sasa hiyo ikifanyika, basi utaona pia watu wengine pia watakuwa wanapatia wanahabari respect yao na kazi itakuwa salama.
Naam, asante sana Bwana Ngare kwa taarifa yako hiyo. Huyu ni Bwana Ngare ambaye ni katibu ama naibu mkurugenzi kutoka shirika la UNESCO ambaye anaangazia masuala ya uhuru wa wanahabari, na pia vile vile tumekuwa naye Victor Bwire ambaye ni meneja mratibu katika Media Council of Kenya, na vile vile pia tumekuwa na Maslin Nyambala ambaye pia ni ametoka mkurugenzi mkuu wa chama ama muungano wa wanawake washiriki katika taasisi ama tasnia ya wanahabari hapa nchini, wakizungumzia sana hili swala la uhuru wa wanahabari na masaibu ambayo wanapitia wanahabari wakati wa utendakazi wao kila siku, masaibu ambayo wamekumba wanahabari wengi na hata wengine kupoteza maisha. Basi mtazamaji, nasema ni asante sana kwa wageni wetu na Pia mtazamaji, ni asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za leo mashinani. Tunakomea hapo. Jina langu limekuwa ni Nicholas Wambua, lakini kwa